Naam, tukiachana taarifa hiyo basi tunaingia kwenye taarifa zingine kwamba kutokana na sehemu ndogo ya mashamba ya kilimo yanayopatikana katika sehemu mbalimbali kaunti ya Vihiga, wakulima wa kaunti hiyo wanadai kukumbwa na ugumu wa ununuzi wa mbolea ambazo zilizokuwa zimetolewa na serikali. Wakulima hao wamesema au wamedokeza kuwa serikali ilitoa mbolea kilo 50 kwa shilingi 2500. Wito umetolewa kwa serikali kupunguza uzani huo hadi kilo 10 badala ya kilo 50. Hii hapa kilio cha wakaaji hao wa kaunti ya Vihiga.
Kuitisha national government kupitia kwa Wizara ya Kilimo waweze kufanya packaging ya mbolea kwa mifuko ndogo ndogo ya kilo 10, 20 na 25. Sigawe ndio watu wetu waweze kupata namna ya kununua hiyo mbolea, kwa sababu ukinunua mbolea ya kilo 50 na uko na shamba miguu tatu haitakuwa ya maana, si ndio? Kwa hivyo mimi naomba serikali, na tutaendelea kuiomba, ireduce hizi mifuko zikuwe za kilo 10, 15 na 20 na 25.
Ile mbolea inayouzwa huko inauzwa kwa mfuko ya 50 kg. Lakini hawa mama hiyo shilingi 2500 wanaona ni pesa mingi, na wengi wao wanaishi katika hali iliyo chini kidogo. Kwa hivyo sisi tunakuomba ukirudi kule bunge, tetea hao, packaging ya mbolea ipunguzwe kwa mifuko kidogo kidogo ili hawa mama waweze kununua pia.
Nimefurahia kuona mkono wako pale Mudete Primary. Bantu batule Mudete, murori kwiskuru ya Mudete. Alda mbeano kweli. Mudete Primary mmeiona imepewa facelift na imepewa na mbunge wetu. Mimi ninashukuru hayo yote na ninasema endelea kuja Chavakali tufanye kazi pamoja.
Umusaza uyu atuliza abiri yaduywa. Moroma ndio chigira nzini MCA wewe. Yangu bere kora. Nanze nengora ndi. Nimukubere kora. Gerekana mulinde kwalete maendeleo mu Msabatia. Tukianza vita mapema hakuna mahali tutaenda na vita.
Naam, kwa taarifa hiyo ya kaunti ya Vihiga, mtazamaji, nataka nichukue mapumziko mafupi. Nitakapokuwa nikirejea, nirejea na taarifa zaidi. Usiondoke, napata tu kopo la maji, mtazamaji.